Ikiu oye! Kono waja mwanyu wa moja ndaule Ikiu oye! Ichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenijalia uzima na kuwajalia nyinyi uzima tukahudhuria kwenye kikao chetu hiki maalumu kwa ajili ya kuongea na mgeni wetu rasmi, mbunge wetu Ramadhani Ighondo. Nakumbuka sio muda mrefu nilikuwa hapa katika viwanja hii kushukuru, si ndio jamani? Nilishukuru kwa niaba ya watu wangapi? Rais, mbunge pamoja na mimi. Lakini mkaniambia tunahitaji tumuone Ighondo. Au ikuwa hiyo vijana? Nimetekeleza ahadi yenu kwa uaminifu kama mnavyoniamini. Ighondo nimpigie simu juzi akasema nakuja Jumapili, nikamwambia njoo mdogo wangu, na huyu hapa. Sasa leo mshindwe kuzungumza na mbunge. Karibu sana mbunge, nimefurahi sana, inaonyesha kweli wewe ni kiongozi mwenye kutii na kuheshimu wale waliokupa mamlaka. Sisi mamlaka yetu yametoka kwenu, pamoja na tunasema mamlaka yanatoka kwa Mungu, lakini waliotupa dhamana ni nyinyi wananchi. Manake mkitoa dhamana yenu sisi sio waheshimiwa. Ndugu yangu mheshimiwa mbunge, nikupe taarifa fupi ya kiutendaji na shughuli zilizopo ndani ya kata hii. Tumefanya shughuli za nguvu kazi na wananchi wa kata ya Kijota, shughuli nyingi. Tuna ujenzi wa vyuo vya sekondari Kijota matundu 28 kwa nguvu kazi za wananchi. Tuna ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja Ikiu, imeshafungwa lenta na wameshafyatua tofali, wanamalizia kozi za juu. Madarasa mawili na ofisi moja ni nguvu za wananchi. Tuna ujenzi wa darasa moja na ofisi moja shule ya msingi Mkwae, liko hatua ya madirisha. Tuna ujenzi pia wa madarasa mawili na ofisi moja shule ya msingi Idang'adu. Tuna ujenzi wa vyuo vya shule ya msingi Mwangae. Hizi shughuli zote zinaendelea, na pia tuna ujenzi pale sekondari ya Mikiu, tunahitaji tuanze kujenga nyumba ya mwalimu na shughuli zinaendelea, na ujenzi pia wa vyuo, mashimo tayari pale na mchanga huko site. Ila nikupongeze, ninavyokusumbua kwenye simu siku na mchana, umetekeleza, tunapata umeme.